Juni 21 kila mwaka ni siku ambayo huadhimishwa kama siku maalum ya mnyama twiga duniani. Kama zilivyo nchi nyingine, Tanzania nayo inazo sababu muhimu za kuadhimisha siku hii muhimu kwa mapana yake. Hii ikiwa ni pamoja na mnyama twiga kuwa nembo ya taifa la Tanzania. Lakini pia idadi ya twiga wanaopatikana Tanzania bado inatoa faraja ya kuendelea kuwepo kwa aina hii ya mnyamapori mrefu zaidi kuliko wanyama wote watembeao nchi kavu katika uso wa dunia. Twiga ni mnyama wa kipekee sana na anastahili kuwa mnyama wa taifa la Tanzania. Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Taasisi ya Utafiti ya Wanyamapori Tanzania TAWIRI imekuwa mstari wa mbele kuwatibu twiga wote ambao wameonekana kushambuliwa na ugonjwa hatari wa ngozi, na hapa wakianzia Hifadhi ya Taifa ya Ruaha.
Daktari, habari za asubuhi?
Nzuri sana, habari ya asubuhi.
Salama. Tupo katikati kabisa ya hifadhi hii ya taifa ya Ruaha. Lengo na shabaha ya kuwepo hapa muda huu na hiki kinachoendelea ni kitu gani kwa?
Lengo la sisi kuwa katika hifadhi ya taifa ya Ruaha ni kwa ajili ya kufanya utafiti au uchunguzi wa ugonjwa mpya wa ngozi, kwa Kiingereza unaitwa giraffe skin disease, na huyu mnyama twiga kwa nchi yetu kama Tanzania ni nembo ya taifa, ni mnyama muhimu, anatumika katika majina ya timu za mpira, majina ya benki, kwenye sarafu zetu. Kwa hiyo ni mnyama ambaye ni muhimu, ndio maana tunataka tufanye utafiti wa kina, tuweze kufuatilia, tutokomeze huu ugonjwa ili watalii waone wanyama au twiga ambao wana afya nzuri na hawana ugonjwa. Na huu ni ugonjwa mpya hapa nchini, na huu ugonjwa unasababishwa na nini bado haijafahamika. Hatima ya wanyama ambao wanaambukizwa na ugonjwa huu haijafahamika. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya utafiti kwa ajili ya kujua ugonjwa huu ni nini, ugonjwa huu unasababishwa na kimelea gani, na ugonjwa huu unaambukizwaje, na hatima ya wanyama walioambukizwa na ugonjwa huu ni ipi.
Ukubwa wa tatizo hili ukoje mpaka hapa mmefikia kuanza kufanya utafiti wa kiini cha ugonjwa huu?
Ukubwa wa tatizo la ugonjwa huu kwa hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa sasa ni asilimia 66.7 ya twiga ambao wapo katika hifadhi ya taifa ya Ruaha wameambukizwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo tatizo ni kubwa.
Unaua?
Ugonjwa huu ndio maana tunafanya utafiti kwa sasa, kama nilivyosema kwamba hatujajua hatima ya mnyama ambaye ameambukizwa.
Twiga ni mnyama mtaratibu sana na hupendelea kuepukana na hatari iliyopo mbele yake kwa kuamua kuondoka eneo hilo. Hivyo basi ni jukumu letu sote kulinda na kutunza tunu hii ya taifa la Tanzania. Happy World Giraffe Day. Tumerithishwa, tuwarithishe. Hii ni Kadoshi TV, always on time.